Ya lile tangazo, baada ya kuwa nimepiga pale, yule sasa rais wa zamani yule na wenzake wale wakatoa tangazo, wakampa mtu jukumu kwamba huyu jamaa mmalizeni kwanza, yuko wapi sasa? Sasa aliyekabidhiwa jukumu la kunimaliza akamtumia message bosi wake, akasema kwamba jukumu hilo tutaitekeleza na kufika mpaka jioni atakuwa tayari. Afande, usiwe na wasiwasi, nipe mimi jukumu hilo. Akatuma message. Alipotuma hiyo message akakosea, akatuma kwangu. Naomba ujaribu kuwaza. Akakosea. Mimi niko Arusha, niko Moshi, niko Morogoro, nikaona message imeingia ti, ameeleza kwamba yuko Morogoro tayari, sasa hivi wako njiani kwenda. Message ikaingia kwangu pap. Ilipoingia tu nikazima simu, kaweka simu. Kaambia Pastor Bihagaze kulikuwa na mkutano wa maaskofu Arusha. Nikamwambia siwezi kuahirisha mkutano wa maaskofu kwa sababu natafutwa. Nikasema tunyoshe kwenda Arusha. Nikazima simu zote Arusha. Wakajaa Morogoro, wanasaka kila kona. Wakasikia yuko Arusha. Ndio wakaja kuzunguka Arusha sasa. Kwa hiyo lakini yule bwana aliyetuma message alikuwa anajua mimi nitamlipua baadaye. Alipotuma tu message, ni mkubwa sana, alipoona delivered kwangu, na mimi nikaipiga picha haraka haraka. Baadaye akaifuta. Akaomba likizo. Akaomba likizo yule bwana. Anajua tu kwamba hapa nitakwenda nikasema mimi nisema sitamjibu. Mpaka leo yupo. Nikasema sitamjibu kwa sababu alikuwa ametumwa. Mtume sio wa muhimu, aliyemtuma ndio wa maana sana. Mwambie mwenzako usiue mtume. Muue aliyemtuma. Ukimuua mtume unamuonea, kwa sababu mtume ametumwa. Huyo alikuwa apostle. Alikuwa mtume wa kifo, ametumwa akakosea. Kwa hiyo mimi nikawa tayari niko Arusha. Tuko sasa na Pastor Bihagaze na Pastor tukasema okay, tukamwomba Mungu. Dakika chache tu, sisi tuna akili ya mbinguni, wewe amini hayo. Hebu sema nina akili ya mbinguni. Tuna magari mawili. Tukaambiwa na watu, of course walikuwepo wengine wa Samaria wema. Katoka Arusha. Tuna magari mawili. Tukaambiwa na watu, of course walikuwepo wengine wa Samaria wema ndani humo humo ya kina Kikwete wanaosema bwana hapo mahala fulani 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 inatokeaga. Kuna mageti sasa mtu mmoja ambaye namjua alikuwa mshirika wetu hapa, akaniambia, akachukua namba ya mtu mwingine akaniambia, baba ndio umekwisha, ambaye namjua of course ni mtu loyal, akasema ndio umekwisha, kwa sababu aliyekabidhiwa jukumu hiyo ni mtu namjua, ni mtu katili, yani ndio umekwisha baba. Nikamwambia mwanangu, ni dakika 50 uwanjani, kabla dakika 90 hazijatimia matokeo bado hayatabiriki. Nipo. Nikamwambia mwanangu nipo, asante, usinipigie tena. Asante kwa taarifa hiyo, lakini nipo. Akasema sasa sitakupigia tena kwa sababu mimi mwenyewe niko kwenye hatari. Nikamwambia asante, nipo. Dakika ndio 60 uwanjani hapo. Na mimi nimevaa jezi zote na madaruga yote na niko tayari. Niko tayari. Mwambie wenzako niko tayari, niko tayari, niko tayari. Hebu sema niko tayari kuyatimiza makusudi ya Mungu kwa gharama yote. Niko tayari, niko tayari, niko tayari. Ukisema tu uko tayari, Mungu anakuvisha uwezo. Mungu anakuvisha nini? Uwezo. Basi tukamwomba Mungu kidogo pembeni barabarani. Baadaye tukamwambia Mwangasa, Mwangasa, wewe tangulia kule na gari yako binafsi, ukaangalie mageti hayo yapo. Ukisimamishwa tu kwenye mageti hayo, wewe piga simu uweke loudspeaker, alafu fungue dirisha uweke pale simu, yani tunasikia mnayoongea na wanaokuhoji. Piga simu iweke mahali. Kweli Mwangasa kaenda akafika kule, kapiga simu, tunasikia wanavyoongea. Wewe ni Gwajima? Hey, si tuko nyuma kidogo kama kilomita 1.
Geti la pili akasema jamaa wapo. Geti la tatu wapo, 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 wapo. Mji umezungukwa. Mimi nikaomba tena, nikamwambia Pastor Bihagaza, je, mtu akipita na pikipiki na bajaji, je, na mwenyewe anamuhisi kwamba Gwajima yumo ndani? Nikamuuliza hivyo. Akasema ni wazo zuri. Nikamwambia cha kwanza tufanye experiment. We chukua bodaboda hapa. Usiku saa 2, vaa helmet sababu bodaboda zipo. Pita pale. Utaona je, na mtu akiwa na bodaboda wanahisia anaweza kuwa Gwajima yule, kwamba yule ana helikopta leo amepanda bodaboda, watahisi ni yeye. We nenda. Huyu Bihagaza naye muona huyu akachukua bodaboda hapa, vaa helmet, akapita pale kwenye lindo pale. Alipofika pale wenye bodaboda upande huu, wenye bodaboda wanapita, wenye magari wapo. Akaniambia bwana, bodaboda hawakagui. Nikamwambia rudi tena na hiyo bodaboda ya mtu. Kumbuka aliyetupewa na bodaboda hajui nini kinaendelea. Akarudi na bodaboda na akapita pale. Nikamwambia wewe baki kwenye pointi, baki na gari. Mimi napanda bodaboda na wafuata hapo hapo walipo. Unaelewa? Kwa hiyo na mimi nikapanda bodaboda. Kufika pale wenye bodaboda upande huu huyo. Nikaondoka pale. Alafu Pastor Bihagaza ndiye anakuja nyuma na gari anapita kwenye lindo. Wanamkagua, anamkagua, anamwambia nenda. Katikati hapo Pastor Bihagaza huyo hapa. Tuingie kwenye gari tena. Kwenye gari tena kule mbele wapo. Sema tusubiri bodaboda tena. Bodaboda inapita na kwenda tena. Wapo. Subiri bodaboda tena. Paka Dar es Salaam. Ninaomba ujaribu kufikiria mpaka Dar es Salaam. Mimi napoona Paulo alishushwa kwenye kikapu naelewa. Naelewa. Wewe huelewi kwamba kwa nini mtumishi wa Mungu ashushwe kwenye kikapu. Mimi naelewa. Kuna saa ya kushushwa kwenye kikapu na kuna saa ya kupita katikati yao. Kuna saa ya kuchukua kikoto ukawatwanga. Ila saa nayo ikataa ni ya mimi ni kusema kwamba sasa ni saa yenu. Nilikuwa pamoja na nyie katika hekalu hamkunikamata. Kwa nini mnanijia kwa malungu na mashoka? Lakini sasa ni saa yenu. Hiyo mimi sisemi, simpi mtu saa. Hiyo saa hapewi mtu. Na wewe hupewi. Nataka niongee na mtu hapo ulipo wewe una dhiki nyingi, nyumbani wamezunguka. Nikamwambia Pastor Bihagaza muziki huu mdogo, nyumbani wamezunguka. Tukatafuta nyumbani kwangu hapa, nyumba moja hapa, tukalale hapo. Nao wamezunguka hapo. Tukalala. Asubuhi kesho nikamwambia Bihagaza, sana nitafuta kova. Si ndiye ametangaza Gwajima afe, na kwenda namzukia ofisini kwake. Wakati huo wamezunguka kule Arusha. Arusha wamezunguka nyumba. Nikamwambia Pastor Bihagaza, wewe tangulia pale. Akatangulia Pastor Bihagaza pale, akaenda kuwatangazia Askofu Gwajima atafika hapa saa 9. Waandishi wa habari wakamwagika kama nyuki. Kova akawatangazia kwamba Gwajima hayuko hapa, yuko Arusha. Hawezi kufika hapa, hicho kitu hakipo, tawanyikeni. Bihagaza yuko pale. Nikamwambia Bihagaza wasisitize nipo. Nipo. Unaelewa eh? Anawatawanya waandishi wa habari wanakuwa kwa na wasiwasi, jamani inakuwaje jamani, inakuwaje jamani, inakuwaje jamani? Yupo kweli? Nikasema yuko kule Arusha. Nikamwambia waambie yupo. Wakati mimi nikavaa kabisa vizuri, nikasaa nibadilishe tune sasa. Kwa sababu niko mjini hapa, hakuna mtu ambaye hawezi kunifahamu. Nibadilishe tune sasa, nikasema aha, Yesu yu ndani yangu na mimi ni ndani ya Yesu. Na mimi na Yesu tuko umoja. Ndani yake tunaishi, ndani yake tunakwenda, tunakuwa na uhai wetu. Akawatokea ana sura nyingine, wakafumbwa macho wasimtambue. Kwa hiyo nikasema mimi nageuka, navaa sura nyingine, ninaendesha moja kwa moja mpaka pale polisi, naingia hivi. Ndiyo najitambulisha mwenyewe. Nikachukua dereva, dereva nafikiri alikuwa Mwangasa kama sikosei, kwenda pale. Mpaka nikafika pale, waandishi wa habari wako pale, nagonga kwenye mlango wa Kova, kong kong kong, anafungua, mimi ni Gwajima unayenitafuta. He he he, jamani, hata he jamani, he ha he he. Nikasema uliniita, nataka uniulize sasa unachotaka kuniuliza. Eti kakusanya watu wa dharura kama watu 50 hivi, wanamuuliza mtu mmoja. Swali la kwanza, umetokaje Arusha mpaka hapa? Swali la kwanza hilo. Na mimi hilo halikuhusu.
Usafiri niliyotumia kutoka Arusha sikwambii, kwa sababu kuna siku zingine nitautumia tena mambo kama haya yakitokea. Ilikuwa live hivi. Kwenye mahojiano hayo alikuwepo Maxi, alikuwepo Bihagaze, alikuwepo Mwangasa, nipo. Asema sasa kwa nini wewe unalindwa sana? Nikasema swali zuri. Ukitaka kujua mwangalie Papa. Papa ana walinzi wengi mpaka ana gari lina bullet proof. Analindwa sana ingawa ni baba mtakatifu. Sasa mimi hata sijawa baba mtakatifu, kwa nini silindwe? Nikisema hivyo wanatoka tena, wanakwenda tena kutunga swali lingine tena. Wanarudi tena wamekaa hapa. Wanajipanga tena wanasema, kwa nini wewe una mali nyingi sana? Nikasema swali hilo ni zuri, waulize kanisa Katoliki ambao wao mpaka wana vyuo, wana university, wana mashule. Sisi Ufufuo na Uzima hata ndio tunaanza, ndio tunaelekea kwenye mali nyingi. Sasa hiyo swali haina maana yoyote. Kwa nini umemfyatua kiongozi wa dini fulani? Umemfyatua kiongozi wa dini fulani, umemsema vibaya. Nikasema huyo ni niliyemfyatua ni askofu mwenzangu. Ni askofu, mimi naongea na askofu mwenzangu. Nyinyi mmekujaje hapa ndani? Hivyo hivyo nikasema mimi ni askofu, nilikuwa namjibu askofu. Askofu kwenye madhabahu yake na mimi namjibu kwenye madhabahu yake. Je, huyu askofu ameingiaje kwenu au ni mfanyakazi mwenzenu? Unaelewa? Wanakwenda tena, wanakwenda kutunga tena. Yaani ilikuwa ni issue. Nikaelewa yale maneno yanayosema mnapoitwa mahakamani msijiulize ulize mtakwenda kujibu nini, lakini Roho wa Baba atawapa jambo la kujibu. Ninaamuru mtu mwenye sema amen. Mwishowe wakaona hivi, tuwatenge hawa. Bihagaze aingizwe chumba chake, Max aingizwe chumba chake, Mwangasa aingizwe chumba chake, na mimi nibaki na hawa 50 watu hawa. Nikasema mimi hata kama mngeweka 100 niko sawa. Tena nafurahi na smile, niko sawa. Sasa wewe tunasikia kwamba ni Mnigeria. Sikia kwamba wewe ni Mnigeria. Nikasema umenisingizia vibaya. Nisingizie Marekani. Unanisingizia Nigeria tu hapa, unatafuta nini? Nisingizie Marekani mweusi, alafu mnibebe mnipeleke nyumbani kwetu Marekani. Unanisingizia Nigeria kwenda kwa Boko Haram? Nisingizie kitu kizuri. Wewe ni Mnigeria, Mtanzania hawi kama hivyo, anasema Mtanzania kama hivyo. Yeah, unajua huyu anaongea mwingine. Unajua huyu hata anavyoongea, anavyozungumza, lafudhi yake, hata Kiingereza yake, hata college yake, huyu sio Mtanzania. Nikamwambia sikiliza, usitwatukane wa Tanzania. Kwamba kwa kadri mtu anavyoongea Kiingereza pua ndiye anakuwa Mtanzania zaidi. Anasema mimi ni Mtanzania. Ndugu yako, nikamtajia ndugu yangu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Akasema ndugu yako wa kwanza yuko wapi? Nikamwambia ndugu yangu wa kwanza anafanya kazi serikalini, tena ni mkurugenzi ofisi ya rais, ni mkurugenzi. Rais yupi? Nikasema huyu ambaye amewatuma. Mwingine, mwingine huyu, mwingine huyu, mwingine huyu, mwingine huyu, mwingine huyu. Nikasema ehe. Tuelezee habari za ndugu zako. Nikamwambia habari za ndugu zangu wote siwaelezei, kwa sababu niliyeitwa ni mimi, hamkuita ukoo. Mmeniita mimi. Paka maswali kwisha. Wakaanza kutafuta sasa tutafute mbinu nyingine mbadala. Nataka nikwambie neno moja. Unanisikia eh? Hebu sema mimi naishi kwa makusudi. Yuko mmoja tu anaweza kukuua. Yuko mmoja tu. Unamjua? Ni nani? Nani? Mungu. Mungu haui, Yesu haui. Yuko mmoja anaweza kukuua. Uoga wako. Uoga wako.
Msimamo wangu. Kwa mfano hata hilo la gari, nirudie tena na kusema Hivi leo hii inawezekanaje Tume ya Uchaguzi ipate fedha za kununua magari 18 kwa wagombea wa urais wanaoenda kwenda kugombea kwa muda wa siku 60 tu? Magari yenye thamani kubwa ya zaidi ya milioni 500 kwa gari moja leo yanaweza kununuliwa kwa wagombea 18 wakayatumia kwa siku 60 tu, alafu baadaye haijulikani yatafanya kazi gani. Na kwa sababu yalinunuliwa kwa ajili ya wagombea hawa, wagombea 18, magari ya kifahari 18, magari ya kifahari 18. Hizo fedha tumezitoa wapi? Mimi nimekaa bungeni mle, tumeishauri serikali namna ya kuhakikisha kwamba inapata mtaji wa bohari kuu ya dawa MSD wa shilingi bilioni 500. Hizo fedha zikupatikana miaka 5 za kununua dawa za Watanzania wanaokufa bila matibabu, fedha zikupatikana. Tukaomba fedha kwa wagonjwa wanaokufa kwa kushindwa kugharamia matibabu ya magonjwa ambayo yana gharama kubwa kama kusafisha damu, magonjwa ya figo, ambako kwa mwaka Mtanzania anatibiwa kwa zaidi ya milioni 25. Fedha hizo hazikupatikana, na ni wagonjwa wengi wa magonjwa ya figo wanakufa kwa sababu ya kukosa gharama ya kugharimia magonjwa hayo. Watu wengine wanazuiliwa miili ya marehemu mpaka walipe pesa, kwa sababu taifa halina pesa, linahitaji hata hela hizo za marehemu aliyekufa wamtoze fedha, linatoza kodi hiyo. Watanzania wengine wanatozwa gharama hata ya kuhifadhi mwili tu wa marehemu mpendwa wao, hawawezi kulipia, hawawezi kutoa mwili. Akina mama wajawazito wanakosa fedha za kujifungua. Serikali hii mpaka inafika mahali inawaambia akina mama wakasaidiwa na waume zao kwa mikasi majumbani kujifungua, kwa sababu hawana fedha ya kumtibu mama mjamzito bure, akajifungua bure akaenda nyumbani. Leo hii mmepata fedha wapi za kulipia magari ya kifahari kwa wagombea? Mgombea ambaye yeye na chama chake walijiandaa kugombea hiyo nafasi, waliwaambia kwamba hawana gari la kuzunguka kwenye mizunguko, hata kama ilikuwa kuwasaidia wagombea kukodi gari la kiwango hicho cha rais V8 kwa siku ni kati ya shilingi 300,000 tu. Na wako wajasiriamali hapa wanaotoa hayo magari, ambako magari hayo yangeweza kukodiwa kwa milioni 9 tu kwa mwezi, kwa miezi miwili yote ni milioni 18 au isiyozidi milioni 20.
20, yes.
Leo fedha katika taifa maskini kama hivi, mnaenda kufuja fedha za Watanzania kama hizo, alafu mnataka Mpina abariki uozo huo. Sitakubali. Na hata leo hii INEC wakiniteua na mahakama ikinirudisha, nitaiomba hapo hapo mahakama kwamba nawashukuru kwa kunirudisha, lakini lile gari mimi siwezi kupanda. Nitatumia hayo magari yangu, hata kama ni Land Rover nitatumia kuzunguka, hata kwa pikipiki, kuzunguka nchi nzima kuzisaka hizo kula. Wananchi hawa maskini wana mateso makubwa, fedha zinafanyiwa anasa, alafu wote tunaungana twende tukafanyia anasa fedha za wananchi.